Kwa wakati anaenda kuwatoa. Kwa hiyo ikasirika, Mungu kakasirika. Kwa anachukua na kusema Bwana anaona hasira juu yenu. Alafu anasema ardhi itapasuka na kukumeza. Ilikuwa inapasuka? Yeah. Ilikuwa inameza. Bwana alikasirika. Haleluya. Oh, okay. Umejua nani alikuwa anaendesha mauaji jangwani? Na huyo huyo tunamuita mhubiri wa Injili, sawa eh? Haleluya. Haleluya. Kwa aliyeua akina Abiathari na nani sijui wale Kora na nani, aliyesimamia, aliye run ile show ni Musa. Kwa sababu Mungu hakuwahi kubadilika. God is love from Genesis to Revelation. Haleluya. Kwa kilichokuwa kinafanyika walikuwa wanasema God did kulingana na namna manabii walivyo act. Musa alivyo act. Haleluya. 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 Okay. Moto uliounguza wale watu ambao walitumwa kwa Elia. Si uliwaunguza kweli eh? Okay. Elia alikuwa anaona nani anaunguza? Anaambia watu moto wa Bwana. Moto wa ngapi? Moto wa nani? Moto wa Bwana umewatafuna, si ndio? Yesu alipokuja wanafunzi wake wanataka kushusha moto wa Bwana. Bwana akamwambiaje? Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa roho gani ilikuwa inatenda kazi kwa Elia? Sio roho wa Mungu. Ndio maana Yesu akampiga nini? Biti. Umeelewa sana namna ya kusoma? Kwa unaposoma Agano la Kale, unasoma matukio ya watu yamebandikwa picha ya Mungu. Yaani mtu wa Mungu akifanya jambo inaonekana Mungu amepiga mstari. Ngoja niweke mfano. Kwa mfano, kuna corporate action ambazo zimekuwa executed na individual personnel. Ngoja niwape mfano. Kwa mfano, Mtanzania akiingia akauchoma ubalozi wa Marekani, inaweza kuleta vita vya Tanzania na Marekani. Lakini Mtanzania huyo hakutumwa na Tanzania. Lakini tunasema Tanzania imeipiga ubalozi wa Marekani. Na itakuwa vikao vya kidiplomasia kwa sababu ya muhuni mmoja aliingia ubalozini. Eh? Wasema jamani, Tanzania iliwahi kuipiga ubalozi wa Marekani. Eh? Unaelewa eh? Unaelewa? Bwana asifiwe. Okay, Obama anaweza akafanya Obama kumbe ametoka. Joe Biden. Joe Biden. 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 Sawa. Sio Masai wengine Kiswahili mnatesa. Joe Biden anaweza akafanya uamuzi kwa niaba ya Marekani yote. Na asilimia 90 ya Marekani wasio wame endorse. Wakasema tukaipiga Iraq. Amiri jeshi mkuu katangaza, watu wakaenda kuipiga Iraq. Ngoja niulize, hiyo ni corporate event hata kama imefanywa na kiongozi mmoja. Eh? Okay, wanajeshi wa Marekani wanaweza wakaenda Iraq wakaambia msiue mama wajawazito. Si ndio? Wakapita mtaani wakaua mama wajawazito. Lawama inaenda kwa wanajeshi au kwa Marekani? Umeelewa sasa eh? Okay. Kwa matukio ya Musa yanaitwa nani? Matukio ya Mungu. Kwa Musa akasirika akasema Mungu amekasirika. Unajua Mungu ana mood eh? Mood ya Mungu ni moja tu, upendo. Haleluya. Actually tutachambua na hizo huku mbele, tutaenda taratibu. Sasa ngoja turudi kwenye tukae. Haleluya. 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 Okay. Unaweza ukamshawishi Myahudi ya kwamba aliyekuwa anaua wakati wa Elia alikuwa sio Mungu. Hakuelewa. Sema huyo ndo Mungu wa Wayahudi bwana. Kimzingua tu anazingua. Tulikuwa tunasoma ngapi hiyo? Okay. Kwa hiyo Musa aliandika akasema hii ni sauti ya Bwana Mungu wenu. Haya ni maagizo ya Mungu, lakini aliyekuwa anaongea ni yeye. Na maana Wayahudi hawakuwahi kusikia haya maagizo kutoka kwa Mungu, walisikia kutoka kwa Musa. Eh? Eh?
Kwa Musa ndo ameambia haya ni ya Mungu, sawa? Chukueni, ni ya Mungu, sawa? Mungu amesema atakuletea magonjwa yote ya Misri ukichemsha, sawa? Na unajua kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Alikuwa anawatisha kwa sababu alijua ni watu wenye shingo ngumu. Sasa tusome kidogo. Kwa hawakusikia sauti ya Mungu moja kwa moja. Kumbukumbu la Torati 31, tena 31. 31. Tatu taratibu tutaona hiyo sheria Musa alivyoileta. 31, mstari wa kwanza. Anasema hivi, Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote. Sawa? Akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kwenda tena kutoka na kuingia. Bwana ameniambia hutavuka mto huyu wa Yordani. Sawa? Mstari wa 9, Musa akaiandika torati hii. Mnasoma Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 9. Musa akaiandika torati hii. Kwa hiyo ni kitabu aliyoandika. Kwa wakati anaongea na watu hawa aliandika kitabu. Kwa nini aliyoandikia? Akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano na wazee wa Israeli. Umeona? Kwa aliandika kitabu akawakabidhi jangwani. Baada ya kujua kwamba haendi Kanani. Eh? Tena mstari wa 24. 24 anasema hivi. Basi kaa hapa Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hicho katika chuo hata yakaisha. Ndipo Musa akaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana akawaambia. Kwa sanduku la Bwana lilishatengenezwa hapo. Si ndio? Good. Kwa hiyo ilikuwa ni njiani huko. Akawaambia, twaeni hicho kitabu cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana. Kwa hiyo kitabu hicho cha Torati haikuwa sehemu ya sanduku la agano la Bwana. Ilikuwa nje. Hawa mjaona jamani? Mkiweke kando, beside. Sema beside. Kama haiko katika sanduku la agano, maana yake sio sehemu ya agano. Unajua agano ni fundisho, eh? Si ndio? Fundisho la Kristo, si ndio? Sanduku la agano, si ndio? Ukiweka nje ya agano maana yake sio sehemu ya fundisho la Kristo. Eh? Kama sanduku la agano lina portray kitu katika Kristo na umesema usiweke ndani, maana yake hiki sio chenyewe. Okay. Musa alijenga hekalu akiportray habari za Kristo. Sawa? Nyoka wa shaba. Sawa? Musa alizungumza pia juu ya safina. Sawa? Musa alizungumza juu ya uumbaji pia, juu ya nuru, juu ya ndoa, juu ya safari ya Israeli kutoka Misri kwenda jangwani. Yote yakiwa na tafsiri katika Kristo. Sawa? Basi, nadhani kuongezea na nyingine. Na sanduku la agano lilikuwa na tafsiri katika Kristo. Yet anawaambia msiweke ndani. Lakini amri 10 ziliwekwa ndani. Unajua kwa nini amri 10 ziliwekwa ndani? Nitakuonyesha sehemu ambayo wameweka ndani. Waliweka amri 10 ndani kwa sababu amri 10 ni ahadi. Amri 10 ni ahadi. Kwenye series ile niliyofundisha ya, unajua watu wengine wanasema hata amri 10 zimetolewa, hazihusiki na sisi, ni sheria ya Musa. Ni kweli? Kwa amri 10 ni ahadi. Yesu aliulizwa amri kuu ni zipi, akagawa mara mbili. Sehemu ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako yote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Tukasema, tukatafsiri maana ya kumpenda Mungu ni kuamini katika kazi ya ukombozi. Hiyo ndio heshima kubwa, ndio upendo mkubwa unaweza kumpa Mungu, si ndio? Sehemu ya pili ni kumpenda jirani yako. Kumpenda jirani yako ni matokeo ya kwanza. Mungu ametupenda, ndio maana tunaamini, tunapokea upendo, tunawapenda wengine. Kwa usiue ni mwenendo wa upendo. Usizini ni mwenendo wa upendo. Usishuhudie uongo ni mwenendo wa upendo. Si ndio? Je? Sasa inabidi muwe makini sasa. Maana sasa anawatoa kwenye reli. Kwa hiyo kama anasema okay. Unajua kuna Wakristo wengi wanafikiri wameelewa neema sana. Ukiwaambia usiibe, anaona unaomba sheria ya Musa.
Paulo anaandika kwenye Waefeso 4:28, mwibaji asiibe tena. Kwani Musa alisemaje? Usiibe. Na mwibaji asiibe tena ni kitu tofauti. Kwa nini hatuibi? Sio ili tupate uzima wa milele. Mwenendo wa upendo. Ndio maana tunda la Roho ni, ukisoma ile tunda la Roho umetaja neno upendo. Actually mbele ya upendo ni maelezo juu ya upendo. Kiasi, utu wema, fadhili. Hiyo ni description ya kitu kimoja inaitwa nini? Upendo. Kwa tunda la Roho ni limoja, upendo. Yale mengine ni maelezo. Wakorintho wa kwanza 13 ameelezea vizuri upendo hauhesabu mabaya, hautafuti mambo yake. Ni maelezo, ufadhili. Kwa kwenye upendo pale kuna nini? Fadhili. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Kwa kwenye Yohana anasema hivi, kushika amri zake ni nini? Ni kuliamini katika jina la mwana wa Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Moja ndo inayoanza, nyingine ni product. We love because we have been loved. Tunapenda kwa sababu tumependwa. Haleluya. Umeelewa eh? Kwa amri 10 ni ahadi ya Mungu katika Kristo. Ahadi imebeba pande mbili. Moja, kupokea kutoka kwa Mungu; pili, kupeleka kwa wengine. That's the gospel. Haleluya. Na waraka wa kwanza Yohana amechambua vizuri sana. Ukiambiwa kwa nini uibi? Kwa sababu umetimiza ya kwanza. Ndio maana anasema na ya pili yatokana na hiyo. Kwa hiyo kupenda jirani yako ni matokeo ya kupokea upendo wa Mungu au kumpenda Mungu, aka kuamini. Sasa hiyo ni topic ndefu. Ile series ya namna ya kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka yeye kupendwa inatatua jibu la hili. Kwa amri zimeingia kwenye box kwa sababu nini? Ni ahadi ya ukombozi katika Kristo. Ahadi ya ukombozi kwa nini? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila ampendaye, amwaminie awe na uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake kuwa na Mungu ndani yako au kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Ukiwa na Roho wa Mungu inazaa nini? Upendo ndani yako. Kwa hiyo ya pili ni product ya ya kwanza. Imeeleweka mpaka hapo? Okay. Kwa nini amri 10 ziko ndani ya box? Kwa sababu ni ahadi ya ukombozi katika Kristo. Ahadi ya ukombozi maana yake nini? God loved us, so we love him back by believing. By believing. Inazaa nini ndani yako yetu? Kupenda wengine. Sasa mtu asiyependa ndugu yake, upendo wa Mungu unakaaje ndani ya huyo mtu? Maana yake he has not received the love of God. Ukipokea upendo wa Mungu, signature yake ni kwamba utawapenda wengine. Ghafla unakuta upendo ndio unaosababisha nini? Ni mwisho wa sheria. Si ndio? Kama tukienenda katika hayo hakuna sheria. Haleluya. Ina maana tukiwa ndani ya box hatuhitaji box, hatuhitaji kitabu kilichoko nje. Tukiwa ndani ya box hatuhitaji kitabu kilichoko nje. Narudia tena. If we are in Christ, we don't need the law of sin and death. Kwa sababu tunayo sheria ya roho wa uzima. Sheria ya roho wa uzima inatufundisha mambo gani? Kuwapenda wengine kama Mungu alivyotupenda sisi katika Kristo. Umeelewa mpaka hapo? Okay. Ndio maana kwenye Agano Jipya sheria zimetajwa mara nyingi zikimaanisha pia sheria ya roho wa uzima. Ngoja nikuonyeshe baadhi. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa tunachambua nini hapo? Maana tu. Yeah. Good. Kwa tushaelewa hizo sheria ni zipi eh? Ngoja nikuonyeshe baadhi ya sheria ambazo sio za Musa, sio za nani, sio za nini? Sio za sheria ya dhambi na mauti, sawa? Okay. Yakobo 2:12. Kuna sheria imetajwa hapo lakini ina maana tofauti. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Umeona sheria ya uhuru? The law of liberty. Okay, ukishasema liberty maana yake sio condemnation. Eh? Ukishasema liberty maana yake not condemnation. Sheria ya uhuru.
Hiyo twende hapo. Okay. Angalia. Yakobo 2:8 amerudia tena. Bali mkiwapendelea watu, moja. Tuanze 2:8 na 9 tusome pia. Lakini mkitimiza ile sheria ya kifalme, sema sheria ya kifalme. Kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Ni sheria nini? Ya kifalme. Okay. Kama ni sheria ya kifalme, maana yake sio ya utumwa. Kwa sio sheria ya dhambi na mauti. Kumpenda jirani yako kama nafsi yako sio sheria ya dhambi na mauti. Tuko mpaka hapo? Mstari wa 9 anasema hivi, lakini mkitimiza ile okay, 19, bali mkiwapendelea watu, sema kuwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kwa wakosaji. Sheria gani na hukumu kwa nyinyi ni wakosaji hapa? Sheria ya kifalme, si ndio? Au sheria ya uhuru? Sheria ya Mungu inatuambia tuwapende watu wengine, tusiwapendelee hawa na kuacha kuwapendelea hawa, si ndio? Is that a bad thing? No, Kristo ametufundisha namna ya kufanya nini? Kuwajali wengine. Kwa kuta kuwajali wengine ni nini? Ni kutokutii sheria. Sheria gani hapa? Sio dhambi na mauti. Kwa hiyo yenyewe ina maagizo, lakini sio kama ya Musa. Sasa maagizo ya sheria ya Musa yana hukumu ya adhabu, lakini sheria hii haina hukumu ya adhabu. Inakuhukumu kwamba umekosea, umeikosea sheria uliyopokea, upendo wa Mungu. Hello. Hello. Okay. Twende kidogo tena niwaonyeshe. Okay. Kwenye Waebrania 10, nitatia sheria za 10:16. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Unafikiri sheria ya dhambi na mauti? Sio sheria ya dhambi na mauti. Ngoja nikuonyeshe kingine hapa. Kwa mfano, ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza 1:9, akifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki. Hiyo ni sheria gani? Sheria isiyomhusu mtu wa haki ni sheria gani? Dhambi na mauti. Sio sheria ya kifalme. Sio sheria ya uhuru. Not the law of liberty. Umeona? Good. Mnaendelea kuzigawa eh? Kwa mtu wa haki atajua kuongozwa na sheria ya ufalme ambayo ni sheria ya upendo. Haleluya. Ambayo ni sheria ya upendo. Angalia hapa. Ngoja nikuonyeshe sheria nyingine. Galatia 6:2, tutamalizia hapa. Nataka nione ili nini. Galatia 6:2, umeona? Mchukuliane mizigo. Is that a good thing, eh? Mchukuliane na kuitimiza hivyo sheria ya nani? Kristo. Sema sheria ya Kristo. Umeona ametofautisha na sheria ya Musa. Sema sheria ya Kristo. Kwa sheria ya Kristo ni nini? Ni mwenendo wa upendo. Sawa? Okay, amri 10 inafundisha juu ya mwenendo wa upendo. Eh? Lakini nafundishaje? Upande wa kwanza ni upendo kwa Mungu ambayo ni imani, si ndio? Upande wa pili ni upendo kwa watu wengine. Umeona ilivyopangwa eh? Okay. Turudi kwenye nini? Kwa amri 10 ni sawa zikaa ndani ya agano. Eh? So the work of love is fulfilling the law. Ni kutimiza sheria ya upendo, si ndio? Eh? Mmeshaelewa hizo eh? Jana uliza, mmeshaelewa hizo? Kwa ni hatari kuona neno sheria na kuconclude. Kumbe kuna mpaka sheria ya Kristo. Kwa sheria ya Kristo ni upendo, si ndio eh? Sheria ya uhuru ni upendo, si ndio? Sababu alikuwa anazungumza habari za Yakobo alikuwa anazungumza habari za kuwatreat wengine vizuri, si ndio? Anaita sheria ya nini? Ya kifalme. Alafu anaita sheria nini? Ya uhuru. Yakobo nani anahitaje?
Paulo anaita kwenye Galatia sheria nini? Ya Kristo. Kwa sheria ya Kristo, sawa? Ndio sheria ya uhuru, sawa? Ndio sheria ya kifalme, alafu ndio mwenendo wa nini? Wa upendo. Actually ndio tunda la nini? La Roho. Ni tunda kwa sababu inaanza na nini? Na Roho. Unapokea Roho wakati gani? Kwa kupokea upendo wa nini? Wa Mungu. Unampendaje Mungu? Sio God I love you. Mungu nakupenda sana. Nakupenda kinoma. Mungu anapendoga hivyo? Haleluya. Mpeni cha kuandika. Mungu hapendwi hivyo. Mungu anapendwa kufanya nini? Kwa kumwamini au kuamini kazi aliyofanya. God is loved by honoring him. Honoring him is by believing him. Mungu anapendwa kwa kuheshimu kazi aliyofanya. Haleluya. Hiyo ndio inayo produce ndani yetu sheria ya upendo. Au tunapenda kama alivyotupenda sisi. Ndio maana yake. Haleluya. Haleluya. Nikajua imefika saa 7. Haleluya tena. Sorry. Okay. Kwa umeshaelewa angalau ukisikia neno sheria usikimbie. Sawa? Kwa sababu kwa ukisema uko chini ya sheria, hauko chini ya sheria, inabidi akili yako irun faster. Sheria gani? Okay. Nikikwambia uko chini ya sheria inabidi udiscuss kwa nini? Kwa muktadha. Okay. Hauko chini ya sheria ya upendo wewe? Okay. Lakini hauko chini ya sheria nini? Dhambi na mauti, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu hakuna sehemu yoyote utahukumiwa kwamba mwenye dhambi na umeshavuka kutoka mautini kwenda uzimani kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Si sawa? Iko sawa eh? Kwa tayari, kwa sababu alikuwa anachambua Agano la Kale, Musa ameandika. Nakumbuka alipokuwa anachambua Mathayo 5:40 na jino kwa jino. Yesu alikuwa anachambua jino kwa jino, akamwambia msifuate, lakini msilipize kisasi, barikini wala msilaani. Alichukua wapi? Kwa Musa. Kwa jino kwa jino ilikuwa ni sheria, lakini sio kwa eh? Eh? Musa aliandika jino kwa jino. Nataka nitumie simple language kuelezea hapa. Lakini Musa huyo huyo aliandika ya kwamba tuwapokee na tuwakaribisha wageni, si ndio? Na kuwasaidia wageni walio kwenye nini? Kwenye boma zetu, si ndio? Sawa sawa sawa. Kwa Musa aliandika vitu vingapi? Viwili. Ukisema hatuko chini ya sheria, sasa sitasahau na sitaka nisahau. Yule mtu ambaye aliambiwa hutaki kutembea na mtu. Unajua kutembea eh? Kabla hujamuoa. Sitaka nisahau jibu alilotoa. Anasema acha kutupa sheria wewe. Hatuko chini ya sheria. Unaona alipo tafsiri hatuko chini ya sheria. Kaashumu ya kwamba sitaki kuambia usifanye chochote duniani. Game leo imeanza kianani. Kwa hiyo akaashumu ya kwamba hutaki kumwambia hata wa ibadani. Usichelewe ibadani, unampa sheria. Unajua kila kitu kina extreme eh? Unapokea neema inakuneemesha zaidi ya neema. Sasa ukienda pale GFG, wala hawajui neema. Yaani ukichelewa ibadani pastor anakufuata, anakuambia kwani umechelewa. Sasa hiyo neema gani? Wanataka useme, imekuja saa 5, tuko chini ya neema jamani, tuko huru. Ni sana kusema hivi, unajua sisi wa Tanzania zamani tulikuwa tunalima mashamba kwa sababu tulikuwa tunasimamia na wanyapara. Baada ya kupata uhuru hatutaki kulima maana hatuko chini ya wanyapara. Kwa hiyo hamna kulima. Makosa eh? Okay. Je, kwa sababu hakuna mnyapara anayetusimamia hatulimi mashamba yetu? Ila sababu yetu ya kulima sio kama ya zamani. Tulikuwa tunalima kwa hofu, kwa kuogopa. Ukishtakiwa kwa Sir Richard Turnbull au governor akikusikia itakuwa noma. Umeelewa tofauti eh? Haleluya. Haleluya.
Kwa kitakacho kuambia sheria gani inazungumziwa hapa ni muktadha. Kwa hiyo kuna sheria ya dhambi na mauti haikuwekwa ndani ya sanduku la agano, lakini iliyokuwa ndani ya agano ni ahadi ya Mungu ya ukombozi wa mwanadamu. Ukiona amri 10 ni ukombozi. Loving God, loving men. Kumpenda Mungu na kuwapenda watu. That's the law of God. Sawa? Sawa. Tunampendaje Mungu? Kwa kufanya nini? Kwa kuamini. Tunapendaje watu wengine? Maana inawezekana pia ikawa ngumu. Namna ya kwanza ya kupenda wengine nini? Moja, kuwaombea. Mbili, inawezekana ikawa ngumu. Actually ya kwanza ni kuwahubiria Injili. Sawa? Sababu that's the greatest love, si ndio? Ya pili, kuwaombea. Ya tatu, mahitaji yao, si ndio? Umeona anavyofanya kazi, eh? Lakini imeanzia na nini? Mungu. Kwa maana Yohana anasema hivi, Yohana anaandika, ikiwa Mungu ametupenda hivi, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Na akaelezea chini, mtu akiwa na riziki ya dunia, alafu akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma yake, upendo wa Mungu akaaja ndani ya huyo mtu. Kwa kinachoanza ni upendo wa Mungu kaa ndani ya mtu, cha pili kutomzuilia huruma yake. Nafikiri ni Yohana wa kwanza 4:10 au 16. Inabidi tusome hiyo, maana dada naona amenikunjia uso hapa. Aniambia unasema nini? Unasema sasa inabidi tumpatie. Kwa hiyo umeona upendo is start with God towards men. God to us, then us to men. Hallelujah. Hallelujah. Waraka kwanza Yohana ngapi? 3:16, eh? Hem, soma.
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu.
Katika hili tumelifahamu pendo. Huo ni upendo wa Mungu, eh? Alitoa uhai wake kwa ajili yetu, eh?
Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Kutoa uhai hapo sio kujiua, eh? Ameelezea chini, si ndio, eh? Sio kwenda msalabani. Inasemaje hapo chini?
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia,
Umeona, eh? Akiwa na riziki ya dunia. Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3:16. 17.
kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji,
Umeona, eh? Kukidhi mahitaji ya watu wengine. Tuishie hapo. Mmeelewa mpaka hapo, eh? Jamani. Pamoja na mistari yote niliyosoma, tumeshaelewa maana ya sheria, eh? Kwa sheria maana ya kwanza au law maana ya kwanza ni vitabu vya Musa au Torati. Sawa? Kwa maana ya kwanza ya Torati ni vitabu vya Musa vyote. Pentateuch. Maana ya pili ni nini? Portion inayozungumzia dhambi na mauti, inayoonyesha hali ya kutokuamini kwa Wayahudi. Maana ya tatu ni nini? Sheria ya Kristo au mwenendo wa nini? Wa upendo. Umeona sheria zote hizo, eh? Kwa hiyo tunapozungumza the law of Moses, in the law of Moses there is a law of sin and death portion. Sawa? In the law of Moses there is the law of liberty or law of Christ. Love walk. Mmeelewa au mnaongea? Haleluya. Nasubiri muandike hiyo. Maana mbona andike unaniangalia mimi au hujasikia? Sheria, naomba uandike hiyo. Kwa kuna sheria au torati, vitabu. Sheria kama vitabu. Ndivyo ilivyoandikwa katika the law of Moses au sheria ya Musa au torati ya Musa. Vitabu. Kuna sheria kama mafundisho ya Musa kwa wale wasioamini. Inaitwa nini? Sheria ya dhambi na mauti. Namba 2 hiyo. Namba 3, Musa pia aliandika hiyo pia juu ya sheria ya roho wa uzima au mwenendo wa upendo. Kwa tunapozungumzia usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka, ni mwenendo wa upendo. Si ndio, eh? Sababu inafundisha kuwahudumia. Sawa. Kwa ziko varieties. Haleluya. Haleluya. Summary ya hiyo sheria Ya roho wa uzima ni amri 10. Ndio summary yake. So basically ukielewa amri 10 haiwi ngumu kushika sheria zingine au maagizo mengine au mwenendo wa upendo. Shaelewa tu part ya kwanza ya kwamba Mungu ametupenda namna hii, inazaa ndani yetu upendo kwa watu wengine. It is the love of God that bring forth the love to other men. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo sema limeeleweka. Ngoja tumalizie sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma 24, kumbuka tunasoma 24, 31 hadi. Kwa hiyo nyingine aliweka pembeni. Mnakumbuka aliweka pembeni, tusoma wapi hiyo? Sasa hivi natafuta nini? Tunatafuta kujua kama aliweka ndani, si ndio? Hizo amri 10 ziko wapi? Kutoka 20:1 hadi 10 utapata amri 10. Kutoka 20:1 hadi 10 utapata hizo amri 10. Kutoka 20:1 hadi 10 utapata hizo amri 10 alipokea Musa. Good. Hizo ni 10, andika amri 10 mbele yake. 10 commandments. Amri 10. Kutoka 20:1 hadi 10 ni amri 10. Okay. Swali ni tunaona sehemu gani ambayo aliambiwa aweke kwenye sanduku la agano, si ndio? Ark of Covenant. Kutoka 25:10. 25:10 hadi 22. Nitasoma kwa haraka haraka nikuonyeshe tu hivyo. Hapa alikuwa anazungumza ujenzi na ulifunika kwa dhahabu safi ilivyokuwa ndani na nje, na tia na ukingo wa dhahabu ukilizunguka pande zote, na hesubu vikuku vinne vya dhahabu kwa ajili yake na kuvitia katika miguu yake minne. Hii kwa description ya hiyo Ark of Covenant. Vikuku viwili upande mmoja na vikuku viwili upande wake wa pili. Nawe fanya miti mirefu ya mshita na kuifunika dhahabu. Nawe tia hiyo miti katika vile vikuku vilivyo katika pande mbili za sanduku ili kulichukua hilo sanduku, vile vya kubebea pembeni vile. Umewahi kuona picha ya sanduku la agano? Kuna watu mpaka wamejenga. Kuna makanisa mpaka wamejijengea masanduku ya agano na sehemu kabisa ya kubebea. Tunataka tujenge na sisi, eh? Unajenga ushahidi. Mahubiri ya Musa unayajenga. Jamani, Musa alikuwa anahubiri mambo yajayo, wewe unayajenga. Yesu atakuja kufa tena? Okay. Na watu wanaenda kuweka mikono juu ya sanduku la agano. Wakati zamani aliyesogelea akigusa anapigwa shoti. Masanduku mengine ya tofauti jamani. Na okay, 15, hiyo miti itakaa katika vile vikuu vya sanduku haitaondolewa. Kisha tia ndani ya sanduku huo ushuhuda nitakao kupa. Umeona ushuhuda nitakao kupa? Hizo ndio hizo sheria. Haleluya. Kwa sababu inaitwa put in the ark the testimony that I give you. Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu, urefu wake utakao kuwa dhiraa 12 na upana wake dhiraa 11 na nusu. Nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, fanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema huku na huku. Weka kerubi 19, weka kerubi mmoja mmoja. Kerubi pale ni wale wanaokaa hivi wenye mabawa, sawa eh? Kuna mtu ametumia swali anauliza, hivi makerubi wako chini ya malaika? Da. Tunajifunza juu ya malaika jamani. Weka makerubi, fanya hayo makerubi ya kiti kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. 20. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kufunika kiti cha rehema, na mabawa yao nyuso zaelekea na nyuso za makerubi. Tuacha nayo hivi. Anasema weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku. 21 anarudia tena, kisha utie huo ushuhuda nitakao kupa ndani ya sanduku. Bwana asifiwe. Vitu vingine vilivyowekwa ndani ya sanduku ni kitu cha hiyo nani inaitwa hiyo kitabu cha ushuhuda, actually ndo hizo amri 10 na fimbo ya Musa. Kuna vitu vingine vimewekwa kama vingapi vile kwenye Waebrania amevitaja. Vitaja vizuri, vizuri tu sana. Okay, kwa sababu sio aim ya hii study, nitaka uone ya kwamba kuna kitabu kiliwekwa ndani. Bwana asifiwe. Kwa kinaitwa kitabu cha nini? Cha ushuhuda.
Unajua hata hiki kilichowekwa pembeni ni cha ushuhuda na wenyewe. Lakini cha kwanza kilikuwa kinashuhudia habari za imani. Cha pili kilikuwa kinashuhudia kutokuamini kwao. Kwa zote ni ushuhuda, sawa eh? Sawa. Sawa. They all testify something. They all testify something. Okay. Tushasema sasa Yohana 1:17 mnakumbuka. Musa ndiye aliyetoa sheria. Sheria gani Musa alitoa hapa? Ushakumbuka? Sawa. Yohana 1:17. Twende sasa, twende haraka sasa. Nafikiri kuna vitu vimesha balance hapa sasa. Angalau umepata picha eh? Nazungumzia kitu gani? Yohana 1:17. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Umeona eh? Neno ilitolewa ni neno la Kigiriki was given, didomai, ambayo maana yake ni to offer. Ku offer maana yake aliwapa. Sawa eh? Kwa Wayahudi hawakuongea na Mungu, Musa ndiye aliyewapa, akamwambia Mungu amefanya nini? Amesema. Sawa? Sawa? Good. Good. Yohana 1:17 inasemaje? Turudia tena, anasema kwa kuwa Torati ilitolewa, ndio neno didomai, kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zilikuja. Actually neno zilikuja na neno ilitolewa ni very key. Sawa? Tumesema hivi, Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Zilikuja, ilitolewa. Zilikuja, ilitolewa. Zilikuja, ilitolewa. Zilikuja, ilitolewa. Kwa hiyo mwingine imekuwa handled, nyingine imekuwa personified. Musa aliwapa. Angalieni jamani nafanya. Musa aliwapa. Sawa? Musa aliwapa. Kwa nikitoa nikafanya hivi, maana yake kwa mtu mwingine. Sawa? Neema na kweli Yesu hakutoa, zilikuja naye. Okay. Kwa hiyo neema na kweli ni nini? Jesus personified. Neema na kweli ziko in the personality of Jesus. Neno zilikuja ni neno la Kigiriki ginomai. Nimekuwa nikikuelezea mara nyingi maneno ginomai. Ginomai maana yake to exist as. To exist as ginomai. G I N O M A I. Ginomai. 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 Kwa didomi sio ginomai. Ilitolewa. Moses gave the law. Jesus ginomai became. Tunaposoma alizaliwa katika ukoo wa Daudi, imetumia neno ginomai. He became a seed of David. Aliamua kuwa. Kwa Yesu ameginomai, hakudidomai tena didomai. Didomi inaandikwa D I D O M I. Umeona? Twende pamoja. Kwa Musa mwenyewe hakukaa chini ya hiyo sheria. Twende taratibu. Aliwapa kwa ajili yao wakiwa jangwani, ili wakatumie wakiwa Kanaani. Kwa hiyo alitoa alafu akafanya hivi. Eh? Twende pamoja. Eh? Alitoa alafu akafanya nini? Akakimbia. Yesu hakukimbia.
Yalikuwa ni expression. He existed as grace and truth. Okay. Watu wengi wanafikiri unajua unapohubiri neema kuna sehemu mbili bwana. Usihubiri neema peke yake, hubiri na kweli. Kwani neema uongo? Neno linalosumbua pale ni neno la katikati na neema na kweli. Neno na pale sio de, ni neno kai. Makumbuka neno kai hii kabisa. Wakija Wagiriki hapa, ukienda kuwasalimia waambie kai. Kai najua, si ndio eh? Neno pale neema na kweli Kigiriki ni neema kai kweli, charis kai kweli. Kigiriki nini? Mtumishi? Kweli Kigiriki ni nini? Charis kai aletheia. Yeah. Nilikuwa najaribu kukumbuka imenitoka. Aletheia. Charis kai aletheia. Ukimwambia Mgiriki charis kai aletheia, anajua anazungumzia kitu kimoja. Aletheia inaandikwa A L E T H I T H E I A. Aletheia. Aletheia. Kwa hiyo ukimwambia Mgiriki charis kai aletheia, unamwambia neema ambayo ndiyo kweli. Neema ambayo ndiyo kweli. Sasa tunajua matumizi ya neno kai sio kiunganishi kama mnakumbuka. Kiunganishi cha Kigiriki ni nini? De, kuunganisha mambo mawili tofauti. Tunatumia de. Kwa hiyo sema ngoja. Kitu gani hapa tofauti? Mwanaume na mwanamke aje hapa. Mwanaume na mwanamke aje hapa. Yaani unajua JFG wamekaa kwenye mtindo wa kujifunza kiasi kwamba kunyanyuka kwenye viti anaona so. Okay. Kama hapa kuna na, nikisema nikiweka kai hapa, mwanaume kai mwanamke, nimepatia nimekosea? Unajua kwa nini? Kwa sababu hii hapa inatakiwa ielezewe na hiki. Ndio matumizi ya kai. Nikiweka de hapa, mwanaume de mwanamke, nimepatia. Kwa hiyo okay. Naenda mkakaa. Sasa tuje hapa. Hapa ndo mfano unaweza kuelezea vizuri. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo nikisema nikiweka de, maana yake nazungumzia characteristic ya huyo mtu mmoja au hicho kitu kimoja. Sawa? Nikisema Neema ni mke wangu na mama wa watoto wangu. Na watu wako hapa vizuri. Hapo maana yake nini? Ninatakiwa niweke kai au de. Umeelewa sasa eh? Kwa hiyo nasema Neema ni mke wangu ambaye ni mama wa watoto wangu. Ni mtu huyu. Kwa hiyo na yeye anaitwa Neema tena jamani. Mbona angeitwa nani? Ruby. Kwa hiyo watoto, mama watoto ni kumwelezea mtu mmoja ambaye ni mke wangu. Sawa? Kwa hiyo nikisema neema kai kweli, nazungumza habari za kitu hiki kimoja. Neema ambayo ni kweli. Kwa hiyo hakuna mafundisho ya aina mbili, hakuna neema na kweli kama vitu vya tofauti. Ni sawa na kusema neema ambayo hiyo neema ndio kweli yenyewe. So grace is the truth. Kwa Mungu ni kama Mungu ni kweli tangu mwanzo, maana yake neema ni somo la Mungu tangu mwanzo. Actually Mungu hajaanza kuwa Mungu wa neema kwenye Mathayo. Mungu ni Mungu wa neema tangu mwanzo moja moja. Statement ya kwanza ya Mungu ilikuwa inatamka habari za neema. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa sababu neema ni nini? Mtoaji, kutoa ni kutoa, au kwa mpokeaji anajiita kupokea asichostahili. Kwa since the beginning Mungu anafanya promises ya utoaji.
Haleluya. Tuko mpaka hapo? Tuko mpaka hapo? Mmeelewa mpaka hapo? So grace came. Grace and truth came. Imeginomai, imeexist us. Ngoja nikwambie. Kwa hiyo tunaposoma kwenye Warumi 5, umeshachoka? Tuishie hapo. Hapo bado kidogo. Tunasoma kwenye Warumi 5:13 na 20, mstari wa 20. Fungue Warumi 5. Warumi 5. Tuanze 4:13. Okay, tunaweza kuanza 12. Tena 11 na 11 tuanze. Twende 11. Don't worry, siogope. Nakurudisha nyuma. Ikizungumzia Ibrahimu, tuanze 10. Tuanze, okay. Tuanze moja kabisa. Warumi 4:10. Warumi 4:10. Alihesabiwaje basi Ibrahimu eh? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Naomba niulize, tohara ilikuja baada ya Ibrahimu au kabla ya Ibrahimu? Okay. Nani aliyefundisha, aliyeandika juu ya sheria ya tohara? Eh? Aliyesema mtu atahiriwa siku ya 8 ni nani? Musa. Good. Alihesabiwaje basi? Hapa anazungumzia kuhesabiwa haki. Twende 9. Basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa Wayahudi au kwa hao wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena kwamba kwake Ibrahim imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Kwa Ibrahim aliamini akahesabiwa kuwa mwenye haki before circumcision. Sawa? Na tayari kulikuwa na haki kwa imani kabla ya tohara. Alihesabiwaje basi alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya nini? Kutahiriwa. Mstari wa 11, naye alipokea dalili ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni symbol, tohara, dalili. Sawa? Ilikuwa sio issue yenyewe. Haleluya. Apate kuwa baba wote waaminio ijapokuwa hawakutahiriwa, ili nao pia wahesabiwe haki. 12. Tena awe baba ya kutahiriwa na wale ambao sio waliotahiriwa. Kwa Wayahudi ambao wametahiriwa na wale ambao hawajatahiriwa wote wanahesabiwa kwa nini? Sio kwa kufuata sheria. Sawa? Anasema okay, ijapokuwa kutahiriwa ili nao pia wahesabiwe nini? Haki. 12. Tena awe baba wa kutahiriwa na wale ambao 10 na ngapi? 13. Sio 13. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, sio kwa sheria bali kwa haki alihesabiwa kwa imani. Kwa Ibrahim hakupewa ile ahadi ya baba wa mataifa kwa sheria bali kwa imani. Sawa? Kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipokuwa na sheria hapana kosa. Kwa hiyo sio vitabu eh? Hii ni nini? Ni shule aliyeleta Musa, si ndio eh? Baadaye. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwa ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, sio kwa wale wa Torati, sio kwa wale wa Torati tu. Kwa Torati hapa ni nini? Ni sheria, sio vitabu, si ndio? Ila kwa wale wa imani ya Ibrahim aliye baba yetu sisi sote, si ndio? Haleluya. Haleluya. 4, twende 5. 5:13. Ona anachokitaka hapa. 5:13. Alafu tutaruka mpaka 20.
Watu wanasema hivi, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni. Halo. Kabla ya nini? Kwa sheria ni kitu kilichokuja baadaye. Si ndio? Kwa lazima iletwe na mtu. Eh? Umeshajua sheria gani ilikuja baadaye? Ni sheria gani? Kabla ya sheria dhambi ilikuwepo ulimwenguni. Halo. Mstari wa 20, twende 20. Lakini sheria iliingia. Umeona lugha iliyotumia eh? Ilikuja ulimwenguni. Iliingia. Sheria iliingia. Kwa haikuwepo before. Kwa kuna wakati sheria haikuwepo. Sheria ipi? Ya dhambi na mauti. Kwa Musa aliileta baadaye. Hiyo ndio sehemu pekee ambao watu wanamchukiaga Musa. Lakini Musa hakuwa wrong kwa alichokifanya. Shida yake ni kwamba kuendorse ya kwamba ile ilikuwa sheria ya Mungu. Tumeelewana? Haleluya. Shida yake ilikuwa ni kuendorse kwamba ile ilikuwa sheria ya Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine hapa. Galatia 3:17. Nataka uone ya kwamba vitabu vya Musa Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati tunaita sheria, si ndio? Lakini kuna specific things ambazo Musa aliviingiza kwa ajili ya kuonyesha makosa ya Wayahudi. Na sheria iliingizwa ili kosa liwe, kwa hiyo iliingizwa kwa sababu ilikuwepo na kosa. Kosa ni nini hapo? Ni uzinzi, kutokuamini. Sawa eh? Nitakuonyesha. Galatia 3:17. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu. Sema agano. Kwa agano lilithibitishwa kwanza na Mungu ni tofauti na kile ambacho Musa aliandika baadaye. Anasema hivi, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye haitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Ibrahimu alipokea nini? Ahadi ya nini? Katika Kristo, ambayo ni nini? Kuhesabiwa haki kwa imani pamoja na ahadi ya Roho, si ndio? Mnakumbuka? Mnakumbuka? Iko covered hiyo eh? Tunakumbuka vizuri hiyo eh? Ibrahimu alihubiriwa habari za ahadi ya ukombozi na aliamini, akaitwa rafiki wa Mungu, akahesabiwa haki kwa imani kabla Musa hajaja. Miaka mingi baadaye Musa anatokea, miaka 430 akaleta kinaitwa nini? Sheria. Kwenye hii sheria inafundisha haki kwa matendo. Paulo anasema haikuitangua ile ya mwanzo. Kwa hiyo moyo wa Mungu ni haki kwa imani. Haikutanguliwa na Musa alipoleta ile. Kwa Mungu hajawahi kuhubiri sheria. Musa ndiye aliyehubiri sheria ya dhambi na mauti. Kama haikutangua, maana yake Mungu hakubadilika. Wangapi Mungu abadiliki? Okay, Mungu anatubu. Eh? Jamani, nilikosea. Mimi kwa kweli nilitaka niwape sheria ya roho wa uzima, lakini ninaona Wayahudi ni wakorofi, nimeamua kuwapa sheria ya dhambi na mauti. Kwa Mungu alikuwa persistence na ahadi yake tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Mwanzo mpaka Malaki. Haki ni kwa imani throughout. Lakini Musa kwa sababu ya kutokuamini kwao akawapa sheria. Mwambie mwenzako upo. Hem, cheka kama mwenzako yupo mpaka hapo. Dada, unaandika au unasoma? Umeshafunga kitabu? Ah! Okay. Kwa hiyo tunaposema sheria iliingia, maana yake iliingilia mstari gani? Kwenye sura ipi? Kwenye kitabu kipi? Kutoka. Miaka 430 baadaye iliingilia kwenye kitabu gani? Kutoka. Okay. Naomba niulize, sheria ya Kristo ilikuwepo tangu mwanzo? Ndio. Upendo ulihubiriwa tangu mwanzo? Ndio. Mwandishi wa wa waraka wa kwanza wa Yohana alipokuwa anafundisha juu ya kupendana kwa ndugu kwa ndugu, alikuwa anachambua Ayubu na nani? Kaini na nini? Na Abili. Kwa upendo ulikuwepo tangu wapi? Mwanzo. Ndio. Kwa sheria ya ufalme, sheria ya upendo, kupendana sisi kwa sisi na kumpenda Mungu ilikuwepo tangu wapi? Mwanzo. Lakini ilipofika Kutoka, Musa akatoka na sheria ya dhambi na mauti ambayo ilikuwa inawaambia Wayahudi wajitahidi kumtafuta Mungu. Kwa ghafla matukio yakaanzia pale. Petro anaita hilo inaitwa nini? Kongwa. Usipofanya hivi haitakuwa hivi. Kwa unaposoma vile visheria kule, fanya hivi ili Mungu akufanye hivi, unasoma nini? Sheria ya dhambi na mauti. Eh? Okay. Unajua mpaka kwenye Malaki kuna sheria ya dhambi na mauti. Manabii pia waliichukua. Wayahudi walipokuwa wanazingua kutokuamini, na manabii nao walikuwa wanawapa, including fungu la kumi. Ndio maana fungu la kumi kwenye Malaki na sheria. Sheria yake inasemaje? Ukitoa ndio itafunguliwa milango ya mbinguni. Usipotoa atamtuma alaye. Alaye ni nani? Hata mimi simjui. Ila wahubiri wa fungu la kumi wanamjua alaye. Waishaye kuniambia alaye anaweza akawa ugonjwa. Nimetafuta sijaona kwenye Biblia. Shida ni kwamba alaye pale ametajwa ila hamuonagi. Alaye ni devourer au wadudu wanaoharibu mazao shambani. Sababu fungu la kumi halikuwa hela. Fungu la kumi ilikuwa ni mazao ya shamba, ng'ombe na mifugo. Hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo fungu la kumi zaka iliwahi kufundishwa kama hela. In fact, aina tatu za fungu la kumi, kuna fungu moja la kumi ambalo unatakiwa kula mwenyewe. Hilo alihubiriwagi. Kwenye hilo la kula mwenyewe unatakiwa upange trip. Kwenye kupanga trip unasema leo Krismasi naenda trip yangu gani? Naenda kula fungu la kumi. Lakini fungu la kumi ni ng'ombe uliofuga Dar es Salaam, sio kazi ya HR wala sio bank officer. Kwa hiyo unachukua hao ng'ombe, kama una ng'ombe 100, unasema hawa kula huu mwaka wangu wa tatu ni wakula na kujifurahisha kwa Bwana. Haki ya nani wahubiri hawezi kuhubiria hii? Kwenye hii ya kula na kujifurahisha kwa Bwana unatakiwa uchukue huyo ng'ombe umpeleke ukale Uchagani kutokea Dar es Salaam. Na kwa sababu Musa alikuwa na akili zake, akasema huwezi kufika na hao ng'ombe. Akasema fanya hivi, uza ng'ombe, kumbe hakuwa hela. Uza hilo fungu la kumi upate hela ufike huko Uchagani. Ukifika huko Uchagani, natoa mfano Uchagani kwa sababu watu wanaweza huko. Sasa kina Mrema waliobaki mjini Mungu anawaona. Sasa kinachotokea ni kwamba wakifika kule Uchagani hawali zile hela, hela haziliki. Unafanya nini? Unanunua tena ng'ombe 10. Halafu unawachinja. Ilikuwa inasaidia nini? Portability, ku reduce transaction cost. Hapo ni uchumi wa Musa sasa. Transport cost, kubeba ng'ombe 10. Sasa imagine sasa huyo angekuwa ni Masai huyo Musa, huyo mtu na ana ng'ombe 2000. Anatakiwa atoe zaka. Ng'ombe ngapi? 200. Okay. Unatakiwa ukale Umasai, ukale Uchagani na huko Dar. Unasoga miaka mingapi? Yaani kazi yako ni kwenda kula. Haleluya. Haleluya. Na in fact ukiwa na ng'ombe 200 maana yake una wafanyakazi wengi. Kwa wataisha, si ndio? Ukiwa na ng'ombe 2000 utakuwa na wafanyakazi wengi, kwa wataisha, si ndio? Kwa hiyo usifike sasa 200 nitamaliza wapi? Unaenda unakula na wajakazi wako, unakula na wageni, unakula na unaruhusiwa kumbeba na kuhani mkakate. Sawa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa haikuwa hela. Zaka haikuwa hela. Jamani, kama unataka kutoa zaka, nenda kalime na kufuga. Watu wasikia kwa baba sema mtumishi ametoa na nini? Zaka haikuwa hela ndugu zangu. Ilikuwa ni mambo ya shamba. Ndio alaye tunajua ana devour in the farm na kwenye mifugo. Kwa sio ugonjwa.
Kwa Devora alikuwa hawapi watu wagonjwa. Maana pale unajua ndio ukiona kila mara unaenda hospitalini unajua hiyo ni zaka unayokula. Condemnation. What? Kwa tayari mtu akiona na wewe hospitalini anasema inawezekana kwa sababu hatutoi zaka. Sasa inabidi tulipe. Kwa sababu pia kwenye zaka wanaeleza, kwenye Musa alifundisha hivi, ukiacha kutoa inabidi ulipe na nyongeza. Ukiacha kutoa mwaka huu, mwakani au ukipitisha muda kutoa, inabidi utoe na asilimia ngapi? 5 juu. Kwa kama utakuwa ng'ombe 10, unatoa ng'ombe 10 na nusu. 10 na 15. Okay. Wale ambao watoagi zaka wanajuaga hiyo. Wanaotoaga zaka vizuri kwa uaminifu, wakiacha kutoa Januari. Januari anasema mwezi umekaza. Kwa hawatoi zaka, wanatoa Februari. Huwa wanatoa na sehemu ya 5. Aulize kama anatoa. In fact, ukitoa sadaka kama Myahudi vizuri, kila mwezi utakuwa unatoa asilimia 35 ya mapato yako. Achana na haya mambo. Kuna Wayahudi ndani ya nyumba? Hapo. Jamani, kuna watu Wayahudi ndani ya nyumba hii? Wako tayari kufanya kama Wayahudi? Ndio maana Petro akasema hivi, hii issue tunabebaga kinafiki. Hamna mtu anayefanya. Wewe niwaambie, hakuna mtu anayetii sheria za Musa, sheria ya dhambi na mauti, hakuna. Sababu lengo lake ni kuonyesha kwamba hamwezi kutii. Sio lengo lake kwa perfect, no. The function of the law ni kuonyesha kwamba you are not perfect. Mtafute Mungu akusaidie kwa njia nyingine. Njia gani? Njia ya Yesu Kristo. Utulie hapo. Toke uende wapi? Shida ni kwamba wanaojifanya wanatenda sheria ya dhambi na mauti wanachukua viportion. Hawali nguruwe ila wanachanganya mavazi. Okay. Hallelujah. Hawali nguruwe lakini wanafanya nini? Umeelewa jamani hapo? Sasa shemeji afundishe juu ya fungu la 10 vizuri, ndio nishakufundisha hapa. Hiyo ni sheria ya dhambi na mauti. Hallelujah. Yeah. Yeah, ukiniletea nakula. Ila mimi nitaashumu ya kwamba umetoa kwa moyo wa kupenda. Sawa? Eh? Kwa sababu kuna mtu anaweza akataka kutoa sehemu 10 ya mapato yake, unamzuia? Hapana, ukimzuia maana yake unampa tena sheria. Unamrudisha kwenye sheria ya Musa upande wa pili. Wa pili. Kwa actually kwenda kuambia watu wasitoe sehemu, kuna tofauti ya sehemu ya 10 na zaka. Nishasema zaka ni mazao. Sawa. Lakini sehemu ya 10, sehemu ya 10 ya chochote. Si ndio? Hata uzito wako unaweza kupunguza sehemu ya 10, sawa? Sehemu ya 10 maana yake ni 1/10. Haleluya. Kwa hakuna prohibition ya kutoa sehemu ya 10 ya fedha zako. Hamna. Kwa unaweza kutoa sehemu ya 0, sio ngapi? Kuna watu wanatoa 0 kabisa. Lakini ndani ya Yesu Kristo. Yesu anawaambia nyie sio wanangu. Nyie ni wachoyo tu lakini mko ufalmeni. Kwa acha uchoyo. Sawa eh? Mtumishi anaangalia nafikiri yeye. Alright. Lakini kuna wengine sehemu ya 5. Lakini kuna wengine wanatoa sehemu ya 10. Kuna wengine wanatoa sehemu ya 20. Kuna wengine 30. Kuna wengine wanatoa mapato yao yote. Hao unawekaje? Unajua, alafu ishangaza, mtu wa kwanza aliyenukuliwa akitoa kwenye Matendo ya Mitume alikuwa ni Mlawi. Alafu aliuza shamba lake lote akatoa. Ndio uchanganyikiwe sana. Kama Mlawi ameuza shamba lake, sehemu ya 10 alimpa nani? Na ni Mlawi. Ambaye vikumi vitakiwa liende kwake. Jamaa alikuwa ameokoka, sema ameokoka. Alipookoka akaona mahitaji ya waamini, akauza shamba akagawa lote. Lakini ukiwa mtu wa sheria hii, yani hii sehemu ya 10 ndio ya Mungu. Unamkuta mtu anakufa, huwezi kumsaidia kwa sababu mmeshamlipa Mungu. Mungu tushamaliza. Umeona sheria ilivyo mbaya? Tushamalizana, tusifuatane. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kufungua milango ya nini? Ya mbinguni. Tushamalizana. Ole wako kazi yako ivamiwe na majambazi. Utagundua sheria ni noma. Utalaumu miaka na miaka. Mimi siende na kanisani. Yaani huyu Mungu nimempa sehemu ya 10 ya pato yangu yote. Hajalinda kazi yangu.
Maana kuna watu wameacha kwenda kanisani kwa sababu ya sheria. Yeah, wanaachaga. Wanaacha. Mama mmoja bwana, sitasahau nisahau jamani. Aliambiwa, unajua bwana, ukitaka Mungu afanye kwa ajili ya mtoto wako wa kidato cha 4 aweze kwenda form 5, inabidi uchukue sadaka inayouma, uambatanishe na maombi yako. Maombi yakiambatanishwa na sadaka, hakuna namna Mungu ataacha. Yaani kama vile Mungu jamaa fulani anapenda rushwa kinoma, ukimkatia kikubwa anaingia kwenye 18. Matusi unajua. Alafu mtumishi haleluya haleluya. Amen. Upako unashuka. Sema upako unashuka. Upako umeshuka hujashuka? Nini kimeshuka? Hisia. Mpauko. Sasa unakuta pale mama wa watu anaenda anachukua vikoba kwanza. Sasa nataka unampenda mtoto wako, alafu mtoto wa pekee. Alafu mbumbumbu mzungu wa reli, apandishi darasani. Unafanyeje? Ushapata shortcut. Shortcut ni nini? Mkamate Mungu kwenye neno lake. Haleluya. Mkamate Mungu kwenye nini? Neno lake. Neno lake linasemaje? Ukitoa inayouma, sijui hata iko wapi. Alafu Isaka. Isaka ndo sadaka inayouma eh? Hii si Ibrahimu alimtoa Isaka, sadaka inayouma. Sadaka ya kujimaliza. Mama anaenda kwenye vikoba anakopa. Sako sijui ipo. Kaenda na benki, ni mwalimu jamani, kakopa hela ndefu. Aleta pale. Mtoto anakuja na kibunda. Kinaiko na maombi pale. Mungu anisaidie. Hati yenyewe iliyoandikwa, unajua Mungu hapa amsaidii. Anafauluje hapa yani? Hivi Mungu, inabidi Mungu adanganye, si ndio eh? Awe unfair, amrushe class. Yaani inabidi arushwe kwenye ulimwengu wa roho ili Mungu aonekane ana upendeleo, si ndio maana yake? Eh? Mtihani, lengo la mtihani ni nini? Kupima uelewa wetu, sio kupendelea. Kujua nani alisoma vizuri, nani alielewa tangu la kwanza, na hapa alipofika na anastahili kwenda. Okay, unaposema Mungu arushe, maana yake Mungu ampe asiyestahili. Okay. Ukisema Mungu ni muhuni nitakosea? Kwa stahili hiyo ni muhuni. Actually ni mla rushwa. Na hatakiwi kuwawajibisha watu wa PCB. Wala hatakiwi kuwafundisha somo la upendo, jamani saidieni Tanzania. Mungu inabidi kwenye chapter aondoke. Actually akimfaulisha mbumbumbu akaingia form 5, inabidi tufungue kesi na kusema Mungu amecheat examination NECTA. Na alipocheat akamuingiza mtu mmoja kidato cha 5 ambaye alikuwa hajawahi kuelewa tangu anaanza form 1. Sasa si bora afundishwe aelewe, si ndio? Bora huyo afundishwe aelewe. Na tunampeleka mahakama ya rushwa. Nani? Mwenyezi Mungu. Uzuri ni kwamba Mungu hayupo hivyo. Haleluya. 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 In fact, Mungu ametoa option ya watu wote kufaulu wakitaka kufaulu chochote wanachotaka kufaulu duniani. Wala hajawahi kumbania mtu yeyote. Kama ambavyo akinyesha mvua hamnyeshei wenye wanaotoa kikumi na kuwabania wanaotoa kitano. Akinyesha Dar es Salaam, hata kama nyumba yako iko sijui mtaa gani, inapigwa na mvua. Umeelewa mpaka hapo? Kwa Mungu ana upendeleo, tunakubaliana? You know, Mungu anakupaga favor fulani amazing. Wewe. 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 The favor of God is for all men in Christ. Hiyo ndio favor yake. Hallelujah. Kwa favor ya Mungu ni universal, wokovu wa milele. Kila mtu anaweza akachukua akitaka. Akikataa sio kwa sababu God is not favor. Kwa neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Si ndio maana yake? Neema si ndio favor ya Mungu? Imefunuliwa kwa watu wangapi? Wote. Imefunuliwa kwa watu wangapi? Wote. Okay. Kwa hiyo akikataa inakuwa ni Mungu ameacha kufunua au watu wamekataa kupokea. Umeona eh? Hallelujah. Hallelujah. By the way, nani amesema kufaulu mtihani kufaulu maisha? Nani aliharibu watu jamani? Kwamba unatakiwa mpaka hata udanganye ufaulu tu mtihani yani. Na unajua amefunga watu ambao wangeweza kufanya mambo mengi zaidi, lakini kwa sababu wanajua kufaulu mtihani ndio kufaulu maisha, walifeli mtihani wamefeli by default.
Kwa jitahidi, ningepata marks nzuri sasa hivi ningekuwa. Kuna watu wana GPA matata na hawana kazi. Eh? Wanauza nini? Machungwa wanajitahidi, wanauza miili. Yes. Yes. Wanauza miili mtaani. Wamevaa robo uchi, sio robo tatu, sio robo tatu uchi. Kabisa mtaani wanajiuza. Graduates wa chuo kikuu. Graduates wa chuo kikuu wapo mtaani. Mkiwa wachungaji mtakapokuwa mnatoa hizo habari mtakuja kugundua. Wapo na ni Wakristo wengine wako makanisani. Lakini ukichukua vyeti vyao viko vizuri. Mambo yametight, wakaingia kitaa kuuza. Maana ametafuta bidhaa zote za kuuza hazipo, wakajiuza. Inspiration School alifundisha you can sell yourself. Kumbe alikuwa anamaanisha you can sell your skill. Wao wameamua kuuza miili yao. Sasa angalia sheria ya dhambi na mauti, lengo lake haikuwa kumtakasa mtu wakati wowote. Ndio maana anasema sheria ilipoingia ili kosa liwe kubwa, ku reveal how much you are wrong. Eh? Eh? Kwa hiyo nimesema wanaoshika sheria ya dhambi na mauti ni wanafiki, wanashika visehemu sehemu. Eh? Wanatafuta wanachoweza kwenye hiyo sheria. Alafu wanaziba masikio wasikio jingine. Ndio maana Yesu alikuwa anawachana Wayahudi. Akasema mnashika sehemu laini laini za sheria. Hamtaki zile sehemu, the weightier matters of the law. Umeona eh? Wayahudi. Ndio maana Yesu alipotaka kumpiga yule mwanamke, the same aliinua sheria waliokuwa wanataka kutumia kumpigia mwanamke. Akasemaje? Asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Sikiza, walikuwepo makuhani, unajua makuhani, high priest, kuhani mkuu alikuwa ana run the show. Alikuwepo Walawi, si ndio? Walikuwepo na wazee, walikuwepo na wakubwa wale wamekaa pale. Alafu Yesu akainama chini, akachomoa tu kipassword kimoja, asiye na dhambi awe kwanza kumpiga mawe. Okay, walimpiga. Kwa kuondoka kwao maana yake ni wana dhambi. Good. Hiyo ndio kazi ya sheria. Ujinga ni kwamba mwanamke alibaki pale apate dawa. Sheria wametumia kumpiga nayo mwanamke, kumleta kwa kufunguliwa. Wenyewe wameondoka na shida zao. Jamani, kumbe kama wangeuliza sasa hapo tufanyeje? Maana sasa sio wenyewe wagonjwa tu kama mwanamke. Shida ni kwamba huyu tumemshika kwenye tukio, si matukio yetu hajawahi kushikwa. Kwa kusema unajua kushika sheria ya dhambi na mauti, na watoto mjua wasemaga una hawamalizi. Ni unafiki. Nobody was created to live under the law. Nobody. Musa mwenyewe hakutaka. Ndio maana aliishi kinyume nayo. Sheria hiyo inawakataza kuwa wanawake wa kigeni. Musa alikuwa na mtoto mkali kutoka Midiani. Na Miriam na Haruni walitaka kuingilia kati, wakapatwa na aliyewapata. Inaitwa thubutu kukuta na Bwana Pepsi. Wakajikuta wenyewe anasema, eti Musa, wewe ndio Mungu anaongea, kwa sababu alikuwa ameona mwenyewe Musa mwenyewe ana matatizo. Musa ndo Mungu anaongea na wewe tu. Mbona wewe mshikaji una vimeo? Aya sema kila siku tu Mungu amesema na mimi. Mungu amesema. Kwa nini asiongee na sisi? Haleluya. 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 Kwa Musa mwenyewe hakuwahi kuishi chini ya sheria. Aliwaandikia akasema, mimi huko siendi, mkifika tumieni. Kwa Moses never lived under the law. Na ndio maana hata yeye alimjua Mungu tofauti na Wayahudi. Yeye anaweza kukaribia sema hapa jamani yeye anakaribia. Wayahudi anasema hivi, nenda atakachokuambia tuambie. Sisi huyo Mungu hataki kumuona. Umeona eh? Do you know? Wewe ni unajua ukiishi kwenye sheria siku zote unakuwa na hofu. Wewe niwaambie ukweli. Ukitaka kujua siku nikikufundisha ukaanza kuhisi hofu ya jehanamu, hofu ya kupoteza wokovu, hofu ya siku za mwisho, hofu ya uhusiano wako na Mungu vunjika. Ukiona ukaanza kuhisi vitu kama hivi, mafundisho potofu. Kwa sababu fundisho la Kristo linatakiwa likupe, ligalvanize uhusiano wako na Mungu, likupe uhakikisho ya kwamba wewe na Mungu ni kitu kimoja. Sikiliza, sehemu ya watu ambao Wakristo wanaogopa jehanamu, wote wanafundishwa mafundisho potofu, wote. Hata ukifundisha siku za mwisho, watu wakaanza kuogopa, umefundisha vibaya siku za mwisho. Hiyo sio Injili. Is that good news? Because the gospel is evangelion, nearly too good to be true news. Good news. Lakini tayari mtu amehubiriwa anaanza ku ndio maana hata watu wanaofanya vibaya kwenye huduma siwaambii watapoteza wokovu, nawaambia mnafanya vibaya, simple like that. Nawaambia unajua usipotoa sadaka kuna namna Mungu ataachilia magonjwa juu ya familia yako, na inaonekana kabisa ya kwamba huyu mtu anahubiri kitu cha kweli. Maana ukiangalia changamoto ulizonazo unaona kama vile ni kweli sitoagi vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anatenda kila kitu sawa. Ukianza kuonyeshwa kwamba una udhaifu, lazima ukutwe na angalau moja. Kwa hiyo ukiambiwa unajua kuna mambo unayafanya, kuna mabaya yanakupata, Mungu tayari unajua hii hapo ufundishwi Injili, unafundishwa another thing. Haleluya. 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 Injili ya kweli ina produce joy ndani yako. Hata kama unafundishwa kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu, you do more in peace. Unapata sababu njema ya kufanya, sio sababu mbaya. Kwa sheria ya dhambi na mauti inaleta jitihada za mtu ndani ya moyo wake kutafuta kitu ambacho Mungu ameshampa bure. Kwa hiyo Wayahudi walipokataa, Musa akawaambia mmekataa cha bure, bali nione kama mnaweza kulipa. Ikiwa unaona elimu ni ghali, basi jaribu. Najua mpendi sebene na. Sasa Musa ni kama aliwaambia nyie, ilikuwa Moses kwa sababu ya hasira yake akaamua kuwabadilishia notes. Nikwambia Yesu anaokoa bure. Naweza kujitahidi mwenyewe. Okay. Mbinu 10 za kujitahidi. Kwanza, ukiamka asubuhi hakikisha umelalia kushoto. Siku ukiamka umelalia kulia, umekosea. Tubu. Kutubu ni masaa 3. Unagaragara chini siku 5. Sinakupa sheria, si umekataa bure. Ya kwamba ukiamka wakati wowote unasema haleluya, nimehesabiwa haki bure. Utaki. Nakupa nyingine. Musa alikuwa anafanya hiyo kazi. Nimekuambia umepewa baraka zote za rohoni bure kwa kumwamini Yesu Kristo. Hapana, nataka nijitahidi. Okay. Okay. Nataka kujitahidi. Hakikisha unatoa fungu la 10 kwa uaminifu la mapato yako yote. Ikiwa utaisikiza sauti, kwanza kusikia hapo, utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako nikuagizayo leo na kushika yote nikuagizayo, ndipo baraka hizi zitakufuata na kukupata. Ila ikiwa hautaisikiza, ndipo laana hizi zitakufuata na kukupata. Uende popote, zitahakikisha zinakuja kwako, zitakuua. Utaoa mke na mwingine atalala naye. Utapata magonjwa yote ya Misri. Musa alikuwa noma sana. Kama kukasirika alikasirika kweli. Anakuambia utapanda shamba na mwingine atakula matunda yake. Watu wasomaga Kumbukumbu la Torati 28 13 tu. Soma yote. Haki ya nani unatoka umeshika adabu. Mimi kwa sababu nilikuwa napenda kusoma Biblia yote, nimesoma nikasema moyo unauma balaa. 28, moyo ulikuwa unauma. Maana mwenzangu nikicheki nikarudi moja kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kushika yote. Mungu wangu msaidie nishike yote. Najua haya mambo yenyewe ilikuwa ni out of terror, hofu. Unasoma mbili na mwanangu kushindwa kushindwa Mungu nililia. Mwanaume wa Kimasai inalia ghetto. Unalia kwa sababu Kumbukumbu la Torati 28 yote. Wahuni wengi walio kwa sababu wananyofoa mistari. Ila ukisoma Kumbukumbu la Torati yote unasema Bwana nisaidie.
Lazima utoke na uombe msaada. Au hamjawahi kusoma 28 hiyo? 28 walipewa wafanyie kazi wapi? Kanani. Na Yoshua, Yesu mwandishi wa Ibrania anasema hivi, hata walipovuka Kanani hawakupata raha. Umegundua ikuhusu? Wewe endelea kuelekea Kanani. Hivi kuna raha? Hamna raha Kanani. Walielekea, Yoshua akasema, Musa akasema, siku hii kama nitasikia sauti yake, msifanye mioyo kwa migumu, ili mpate kuingia. Ameapa kwamba hataingia katika raha yangu kwa sababu hawakuamini. Kwa hiyo swala la raha niko ndani ya Kristo tu peke yake. Jitihada zako ni negligence of the law of God. Achana na. Haleluya. Haleluya. Haiwezekani. Ndio maana kwenye Galatia 2:16 anasema hakuna mwanadamu anaweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Hakuna. Hata wewe. Hata mimi. Petro aliua akasema hilo ni kongwe ambalo sio wazee wetu waliweza kufanya, hata sisi. Kwa hiyo anasema hivi, wazee walizingua, sisi tunazingua, tunajua hatuwezi kufanya. Ila Wayahudi walikuwa wanakomaa baada ya kuhubiri. Anasema utahiriwe. Yakobo akasema ukitaka kushika sheria moja, shika zote. Shika nini? Zote. Usitoe tu fungu la 10. Acha na nguruwe. Sasa unatoa fungu la 10, ukifika Uchagani unachinja nguruwe. Haleluya. Nasema mimi Mungu amenibariki kwa sababu natoa fungu la 10. Huyo aliyesema usile zaka ndio amesema usile nguruwe. Mbona unakula nguruwe sasa? Chaga wapi? Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? So nobody, kwa sheria ya dhambi na mauti wote tunaangukia pua. Hamna. Tunaishi. Waweza kujitahidi kutenda, lakini you will never succeed according to the law. Haleluya. Kwa asante Yesu kwa sheria ya roho wa uzima. Ndio maana anasema hiyo ya roho wa uzima imefanya kazi. Kwanza kutuweka huru mbali na ile nyingine. Maana ile nyingine ni kimeo. Hii mnaelewa Warumi 8. Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima inafanya nini? Inakuweka mbali na sheria iliyoko nje ya box, dhambi na mauti. Kwanza ili uweze kumzalia Mungu matunda, unahitaji sheria ya mauti. Unahitaji kuwa ndani ya Yesu Kristo. Sheria ya Kristo itatenda kazi ndani yako. That's very simple. Haleluya. Haleluya. Kwa unajua kwa hiyo Musa hakuwahi kutenda sheria. Aliwaandikia akamwambia huko mkizingua itajua kwa juu yenu. Cha moto. Kwa tusema kwa nini Musa alitoa? Tusoma kwenye Mathayo 19. Kwa hiyo tunakubaliana Mungu hakuwahi kutoa sheria ya dhambi na mauti. Mungu ni Mungu wa neema tangu mwanzo. Si ndio eh? Yeah. Kuna mstari nautafuta hapa. Nikimaliza huo mstari utanisaidia sana. After tutamalizia hapa. Nataka nimalizie na Kumbukumbu la Torati. Kwa tunasoma 31 eh? Tusome mstari wa 26 eh? Naomba tusome Kumbukumbu la Torati 31 26. Twaeni hicho kitabu cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu ili kiwepo kama shahidi juu yako. Na yenyewe ni nini? Ushahidi, si ndio? Good. Anasema hivi, kwa kuwa unajua kwa nini aliwapa? Twende sasa hapo ndoki. Kwa kuwa uasi wako na ujua. Twende hapo. Musa anasema mimi nawajua nyewe vimeo. Simshazingua jangwani. Kwa kuwa uasi wako na ujua. Na shingo yako ngumu. Na shingo yako ngumu. Umeona? Mstari wa asemaje? Mimi ni kali hai pamoja nanyi leo, mmekuwa waasi. Mmekuwa waasi. Mmekuwa waasi juu ya Bwana. Nasoma mstari wa 27.
Mmekuwa waasi juu ya Bwana. Akasemaje? Siuze nitakapokwisha kufa. Twende taratibu. Kwa Musa akuandikia hiki kitabu kwa sababu alikuwa na imani. Aliandikia kwa sababu alikuwa ni waasi. Kwa hiyo lengo la kitabu hicho kila mara ikionekana pembeni ina signify Wayahudi ni waasi. Wamekataa nini kilichoko kwenye box? Wakapewa kingine nje ya box. Nje ya box ni ushahidi ya kwamba nyie ni wahuni, hamwamini Mungu. Kwa hiyo ni kwa ajili ya wahuni wasioamini, sio Wakristo. Mnaelewa jamani hapo? Anasema hivi, nimekaa na nyinyi wote, mmeonyesha ugumu wa mioyo. Nafikiri nikifa itakuwaje? Alikuwa anamuonea huruma Yoshua. Na Yoshua kweli aliipata. Mpaka akasema kwenye Yoshua 24:15, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Usifikiri maana alisema juu ya furaha hayo. Isiyo inspiration ya wewe na nyumba yenu kumtumikia Mungu hiyo. Ni majuto. Unaandika nyumbani, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. That was not a good statement. Hiyo sio statement ya hope. Ni statement ya desperation. Mtu amejitahidi kuwaongoza watu, wamegoma. Akasema acha mimi nibaki na familia yangu. Wayahudi wamezingu, mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Tutamtumikia nani? Is that a good statement? Is the failure of a leader. Eh? Kwa unajitahidi kukomaa na GFG. Unakomaa nao hawaendi, hawaendi, hawaendi. Nasema kwani hawa watu nimezaa mimi? Unaenda kubandika ukutani. Mimi na mke wangu na watoto wangu tutaabudu hapa nyumbani. Ni makofi kwako. Wewe unampigia Yoshua makofi ya nini? Musa, Yoshua alionyesha jinsi ambapo he was so challenged na Wayahudi kama Musa alivyosema, na wajua. Nasoma tena, kwa kuwa uasi wako na ujua na shingo yako ngumu. Angalieni mimi ni kali hai pamoja nanyi, mmekuwa waasi wa Bwana. Siuze nitakapokwisha kufa. Siuze maana yake nini? Sembuse. Sembuse na seuze ni kitu kimoja. Siuze, sio usiuze, siuze. Haleluya. Yaani zaidi sana nikifa mtaasi zaidi. Na unaona series ya maasi baada ya Musa kuondoka. Wayahudi walizingua na kuzingua. Walizingua na kuzingua. In fact, kuna wakati hakuwa na kiongozi kabisa. Biblia inasema kila mtu alikuwa anafanya yaliyo sawa machoni pake. Kwa ukiona hivi ndio sawa, unaabudu kuelekea kaskazini popote tu, kusini yoyote tu. Hakutaka kufuata yoyote ambayo alikuwa ameandikiwa. This tells us kwamba the law of sin of death and death sio kwa ajili ya watu. Wangapi wameelewa? Sheria ya dhambi na mauti sio kwa ajili yetu. Wala hutakiwi wakati wote kuwahubiria waamini sheria ya dhambi na mauti. Kwa nini? Sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imewaweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Tusimame. You understand now? Mmeelewa eh? Kwa kuna two kind of laws. Moja inaelezea sisi nani katika Kristo. Nyingine inaelezea hali ya waamini. Mathayo 19. Wakati tunasimama, simama, simama. Tusome Mathayo 19. Kwa nini Musa aliwaandikia Wayahudi baadhi ya sheria? Simama, simama, Mathayo 19. Nasoma mstari wa 7 na 8. Simama, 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 tunaweza kumalizia. Mathayo 19. Wakamwambia jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, kwa hati ya talaka Musa aliwapa sio kwa sababu ilikuwa Mungu anataka. No, Mungu hakuwahi kutaka watu waachane kwa mazingira haya. Kwa anasema akawaambia Musa, sema Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa kama hivyo. Ngoja tuende sawa vizuri. Kwa kwenye box kuna sheria ya upendo. Sheria ya upendo inaruhusu watu kuachana. Ina inspire oneness, family, bond, love. Ndio sheria ya nini? Ya upendo, si ndio? Ndio ilikuwa kwenye box, si ndio? Okay. Inayoruhusu kuachana ilikuwa wapi? Alijua atazingua. Kwa hiyo akamwambia jamani, sije mkauana na kumalizana.
Ukitaka kuacha, acha. Kwa nini? They were not. Ndio ugumu wa moyo. Ugumu wa moyo ni kutokuamini. Labda hiyo inawasumbua watu. Namalizia Waebrania 3:18 inasema hivi, 3:18 inasema hivi. Tena ni akina nani waliowaapia kwamba wataingia katika raha yake ila wale walioasi? Musa alisema ni waasi, eh? Okay. 16 inasemaje? Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa uasi au moyo mgumu ni sawa na nini? Kutokuamini. Father, we thank you. Thank you for your love in Christ. Asante kwa sababu ya upendo wako mkuu uliodhihirisha katika Kristo Yesu. Unaweza kufungua kinywa chako ukamtukuza Baba. Upendo wako huo umetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Umetutoa katika kujitahidi kupendeza wewe kwa matendo yetu. Imetuweka nafasi ya kufanyika wana wa pendo lako bila vigezo na masharti yoyote. Kwa sababu hiyo basi tunaenenda sawa sawa na kile ulichokifanya. Ulitupenda kwanza, na kwa kutupenda umetudhihirishia wingi wa upendo wako katika Kristo. Hivyo tunaenenda katika huo upendo na kuwashirikisha wengine upendo huo, kwa sisi kuhubiri Injili, kuwaombea wengine na kuwasaidia wenye uhitaji. Reba josa ketalamani. Tumewekwa mbali na mateso ya aina yoyote. Hati ya mashtaka imegongewa msalabani ili tupate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuabuduo Mungu katika roho. Sisi ndio wale tuliopokea tohara ya Kristo, yaani imani. Kwa sababu hiyo tunayo demonstration ya upendo ndani yetu, kazi kamilifu ya ukombozi. Ndio maana tunapojiandaa kuingia mwaka 2022 tunaweka bidii zaidi kufanya injili. Tuwatoe wengi walio katika vifungo vya sheria ya dhambi na mauti na kuwafundisha kile ambacho Kristo amefanya kwa kufa na kufufuka kwake. Raba josa ketole manda yas. Jese praya mandalas. Esha ya bazo saprahan. Ese ketele maya brahazo. Esa ya mando razusaya. Jezezo praya man. Katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Tunao mwenendo wa upendo ndani yetu katika jina la Yesu. Kila alichokifanya Kristo ndani yetu ni halisi sana. Mungu amefanyika, tumefanyika makao ya Mungu. Ndani yake tunaishi. Ndani yake tuna uhai. Tuna uzima wa milele ndani yake. Katika jina la Yesu. Huo uzima wa milele ndio ushindi wetu. Kwa sababu ni ushahidi ya kwamba tunaye Mungu. Wala hatuko miongoni mwao wasitao, bali sisi ni wale tuliopokea Injili na kuokolewa roho zetu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mioyo yetu inasikia zaidi kuambia watu, tutawaambia wengine zaidi juu ya upendo huu kila wakati, ili watu wengi zaidi waweze kujengwa. Amen.